Then tuzungumzie hypertension. Hypertension au shinikizo la damu la juu ni ile hali mtu ambao shinikizo la damu yako iko inakuwa kwenye pressure kubwa. Ngoja nitumie Kiswahili. Pressure tulivyoumbwa tuna kiwango cha pressure yetu mwilini kwetu. Tuna kiwango cha pressure yetu mwilini. Kikishuka chini ya hapo ni shida, kikipanda zaidi ya hapo, tumeelewana vizuri hapo. Kikishuka chini ya hapo, kikipanda zaidi ya hapo, shida. Sawa? Sasa hypertension ni shinikizo, pressure yako imepanda juu, si ndio? Lakini inaweza ikashuka pia, na penyewe ni shida. Pressure anayozungumzia ni mzunguko wa damu mwilini kwako. Sawa? Mzunguko wa damu mwilini kwako. Huu mzunguko wa damu sio unazunguka tu kama Mungu aliamua uzunguke tu kwa kujifurahisha. Una kazi maalum sana. Mzunguko wa damu, mchungaji Margaret Mbaga amezungumzia kikosa oxygen ni dakika 5 tu mchungaji. Tunahesabu habari nyingine. Dakika hizi ubongo ukikosa oxygen, dakika hizi ni habari nyingine. Sasa oxygen unaipata wapi? Sijui kama mlisha kujiuliza oxygen unaipata wapi? Huu mwili umekuzunguka, si ndio? Hii hewa hii unayoiona hii ndio iko humo. Huwezi ukaiona ila iko. Sijui umeielewa hapo. Inaingia mwilini kwako kupitia amaruru gako haya. Amaruru gako. Sawa, hizi pua zako. Hii hewa ina uchafu, kuna carbon dioxide, ziko gesi nyingi sana, lakini na oxygen imo. Sawa? Na oxygen imo. Ikishaingia kwenye kupitia pua, haiendi kwingine isipokuwa kwenye mapafu yako. Yale mapafu Mungu ameyatengeneza, ameyapa uwezo wa kuichuja hiyo hewa, yanachukua oxygen. Sawa? Yakichukua oxygen inashikwa na damu. Kwenye damu yako kuna kachembe-chembe mahususi kanakoishika oxygen kuitoa kwenye mapafu. Kakishaichukua kanaisambaza mwilini kwako. Kanaisambaza mwilini. Kanapoisambaza hiyo oxygen ndio inaendesha shughuli zote ziendelee sasa mwilini. Utapata nguvu kutoka kwenye chakula hicho kula, kitaunguzwa na oxygen ambayo umeipata kupitia mapafu yako. Sawa? Sio, umenielewa hapo? Lakini pia na kusambaza chakula kila seli mwilini kwako. Kuna viseli vingi sana. Kila chembe chembe ya seli na yenyewe inahitaji chakula. Sasa kinafikiwaje kile chakula kutoka kwenye tumbo lako ulipokula? Ni kupitia mzunguko wa damu, sawa? Kupitia mzunguko wa nini? Kwa hiyo shinikizo la damu la chini, kama damu haizunguki, oksijeni haitatoka kwenye mapafu. Tumeelewana? Na penyewe itakuwa tabu. Tuko hapo? Na wenyewe itakuwa ukifika hospitali kwambia pressure yake imeshuka, watakuongeza maji. Nia yao ni kupandisha mzunguko wa damu, sawa? Uendelee kuchukua oksijeni na vyakula na kuzungusha mwilini kwako kama kawaida. Mmenielewa hapo? Sasa ikipanda inakuweje? Ikipanda inakuweje? Situngefurahia sasa kwamba itachukua oksijeni vizuri na kuzunguka vizuri mwilini. Si ndio ingekuwa hivyo? Kwa haraka haraka tungefikiria hivyo. Sawa. Lakini inapopanda sasa kunakuwa na changamoto zifuatazo. Mishipa ya damu iko kama mabomba, sawa? Kama mabomba. Yale mabomba yanatanuka na kusinyaa, si ndio? Lakini Mungu alivyoumba yanaanza makubwa makubwa, lakini anapofika mwisho wao vinakuwa vidogo. Sawa? Kitaalamu tunaita vikapilari. Kanakuwa kadogo na hakana uwezo mkubwa sana wa kuhimili. Ili bombo urokisa menze mingi ile plastic yako itoro tanduka.
Na mishipa ya damu iko hivyo sasa. Sawa? Shinikizo la damu likiwa juu sana, hivi vishipa vidogo vidogo vinaweza kupasuka. Tumeelewana? Na vikipasuka ndio enimera ka horogo hasi. Nafikiri mmeshakutana na wagonjwa namna hiyo, si ndio? Twale nangwe to twaloho ya kahena ha huitro kingiri hasi. Warogwa, hamna aliyemroga. Hamna aliye. Tumeelewana hapo? Lakini pia shinikizo la damu ile Mungu alivyotuumbia damu, pressure inapokuwa kubwa sana, vimishipa vya damu vinajaribu kusinyaa, kujilinda. Vinaposinyaa, usambazaji wa hewa safi na chakula unakosa huko mwishoni. Utasikia maumivu makali. Sawa? Utaishiwa nguvu. Tumeelewana? Utaishiwa nguvu. Lakini pia shinikizo la damu likiwa la muda mrefu linaofanya moyo utumie nguvu kubwa zaidi kusambaza damu. Kwa hiyo moyo unaweza ukapanuka. Umeelewa? Moyo unaweza ikiendelea sana moyo unaweza ukafeli. Ndio bigeti tambara ukashindwa kusukuma damu. Tatizo inakuwa kubwa zaidi. Sisi tumeelewana hapo? Hayo ni machache. Sasa la msingi kwenu, siende huko sana kwenye vitu hawa darasani hao sawa. Unawezaje kujua una shinikizo la damu liko juu? Hilo si ndio la msingi sana kwenu, si ndio? Nianze na habari mbaya zaidi. Mara nyingi shinikizo la damu halinaga dalili. Wagonjwa wengi hospitalini tunakutana nao ni wale ambao wamepata mangwisha, stroke. Ukianza kumfuatia ndio unagundua alikuwa na, sio, umenielewa hapo? Yaani wagonjwa wengi wana shinikizo la damu la juu ila hawajijui. Sawa? Na wengi wanakuja kujitambua baada ya kuwa wamepata madhara kama hayo ya mwangwisha na mengine na mengine. Sisi tuko pamoja hapo. Lakini sasa ukibahatika dalili, basi hizi ndio dalili. La kwanza, kama hujaenda kupima, unaweza ukawa na kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Sasa hapa maumivu ya kichwa yanaweza kutofautiana. Yanaweza yale ya kugonga umu manira kule twinira umu kwa kutwina. Sawa? Kwa kutwina mara nyingi unamaanisha mzunguko wa damu uko juu sana. Sawa? Unaweza kutokea kwa sababu nyingi tu zikiwemo malaria na vitu vingine. Lakini na hypertension, shinikizo la damu, mzunguko wa damu unakuwa juu. Hivi vimishipa vinatanuka, geti bombo umepeleka maji mengi linatanuka, si ndio? Mnene elewa yana. Likitanuka utasikia maumivu. Kutwina. Sawa? Lakini pia shinikizo la damu linaweza likafanya mishipa midogo midogo ikasinyaa ya huko kichwani. Kwa hiyo utasikia maumivu kama kichwa kinakakamaa. Eh? Kwa hiyo tena na kandikijogwa. Sawa? Hizo ni inaweza ikawa pia ni hypertension. Lakini mwingine anaweza akwambia olonomije dilo na lesizano, lakini ororoshikaha untwe kulesata kibi. Imenti nkanaleka kagete ruru. Kwa nini? Kwa sababu unapoamka mzunguko wa damu hauko juu sana. Ila kadri unavyofanya kazi, sawa, mzunguko wa damu unaonge. Sasa kama una tatizo la shinikizo la damu, hivi vimishipa vya huku vinaanza kujilinda visipasuke, vinasinyaa. Tukisinyaa, hewa safi na vingine haviji, unaanza kusikia maumivu ya kukosa hewa kule. Umenielewa hapo kidogo? Mwingine adoro kweleke hiki elemi na tena shiti ilo nulala tu hanonto kwa sata kete. Sawa? Maana ukilala mzunguko wa damu kurudi kichwani unaongezeka pia. Sio, umenielewa hapo? Mwingine anaweza kukwambia Nikiamka vizuri, lakini ikifika jioni miguu inaanza kuvimba. Naona masaa 10 kike maguru kaanza kuvimba. Inaweza ikawa pressure imekuwa juu na imeshaanza kusababisha figo zinapata shida au moyo umepata, sio? Umenielewa hapo? Lakini unaweza pia huyu akaja na maumivu ya tumbo, sawa? Maumivu ya, au mwingine akawa anaharisha bila sababu, kuharisha kwa mara kwa mara bila sababu ya kuharisha. Watu wanaweza sinielewe vizuri sana, lakini naomba muibebe hiyo. Sio kila kuharisha, nazungumzia wengine wanaweza kuwa kuharisha kusiko na sababu maalum, sawa? Wengine inaweza ikaenda mbali sana, imeshasababisha madhara, sawa? Hypertension inatokea, inawezekana sio ya msingi sana kwenu sasa hivi. Haya, dalili nyingine ambayo wengi utaenda hospitali ni pale wanapokupima, wanapo pressure inajulikana ni ngapi? 120 mpaka 180, 120 chini ya 80 average, sawa? Lakini sasa kuna nyingine inapanda inapanda, tuna grade 1, 2, 3 mpaka 4. Sasa pressure tunaipimeje? Ili pia nilizungumze kwa sababu kuna watu wanapanikishwa kuwa wanaumwa na kata waumwi, sawa? Pressure hatuipimi na kusema mtu ana pressure ya damu, ana shinikizo la damu la juu kwa kipimo kimoja tu, isipokuwa kama huyo mtu nimempima pressure yake iko juu, sawa, iko halafu ana mojawapo ya dalili nilizozizu, sio? Umenielewa hapo? Lakini kama anatembea tu, nimepima kipimo kimoja, pressure iko juu, maandiko ya vitabu vyangu yanaambia nirudie, sio siku hiyo hiyo, aidha kesho au baada ya masaa 3 6, lakini mara nyingi kwa siku 3. Kama bado iko juu, then huyo mtu naweza kumuita ana shinikizo la. Ila kama amekuja kwa mara ya kwanza na ana stroke na pressure iko juu, tayari sihitaji zaidi. Tumeelewana hapo? Sawa. Sasa kwenu nyinyi Tanzania wa kawaida kama mimi, kuzielewa ni dalili hizo, na la pili la msingi, amini muhimu, la pili ni kufanya kupima pressure yenu mara kwa kupima pressure yenu mara kwa. Huko ninakotoka mimi nimekutana na watu wengi wametibu malaria. Ukimuuliza kichwa kinaniuma sana na malaria sugu ambayo haiponi. Lakini ukimfuatilia sana unaona kuna dalili za hypertension. Ukipima blood pressure iko juu. Mwambie wewe una malaria, tatizo ni pressure. Wengi mmetibu malaria bila kupona. Lakini mna, sisemi vibaya maabara zetu za mtaani, lakini ukienda maabara ya mtaani yenyewe inaangalia ni kupima tu wadudu, haiangalii physiology ya kawaida kama imebadilika. Sawa? Ninachotaka kusema, muone utamaduni wa kupima pressure zenu. Tumeelewana Watanzania wenzangu? Na nimeambiwa, sio nimeambiwa, nilishuhudia Mseki. Hypertension huku iko juu. Sasa na unajiuliza sababu ni nini? Sijajua. Ila kuna mtu ameniambia mnatumia maji ya kisima ambayo mengi yana chumvi. Sasa sijajua ni chumvi ni nyingi kiasi gani. Ukigundulika una hypertension tunatibu, sawa? Ila kuna shule ya mtaani watu wanaambiana usianze zile dawa, ukianza zinakuua. Sina maelezo hayo, ila mimi naita ni upumbavu na ujinga. Sawa? Ukinidharau mimi ambaye nimesimama kama mtaalamu, Nikiitafasiri maandiko yangu vizuri, pia umemdharau Mungu. Kwa sababu hiki nilicho nacho hakijaje chenyewe, amekiruhusu kije ili nisaidie watu. Sio, umenielewa hapo? Ukinibeza na kunidharau, tafasiri yake huyu aliyekiruhusu kije kwangu umemdharau. Tumeelewana? Aminini wa utumishi wa afya, wasikilizeni wanachowaambia. Tumeelewana? Pimeni presha zenu walau kila mwezi, pima na uzito wako, sawa? Ukigundulika una presha, kaanze dawa, kaanze, utaishi maisha yako vizuri tu. Nafikiri kwa level hii imetosha. Kuna swali? Swali? Swali huko? Mwenye swali? Naam.
Asante daktari, umeongelea juu ya pressure ya juu. Je, habari gani pressure inapokuwa imeshuka chini, visababishi vinaweza vikawa ni vipi? Lakini kwenye pressure ya juu mtu anawezaje akajikinga asipate hii changamoto?
Ya, swali zuri. Tuanze na la pressure ya juu, namna ya kujikinga, afu nije ya chini. Actually, pressure ya juu inaweza ikawa kwa sababu inatembea kwenye vinasaba vyenu, familia. Ile huna njia ya kujikinga mzee. Labda unaweza ukajikinga ukawa mnyanyapaaji wakati wa kuoa, ujiskrini kama wewe una chembe chembe hizo na mwenzio anazo, msioane. Hatujafikia huko Watanzania. Sawa. Watanzania hatujafikia unyanyapaaji wa namna hiyo. Ila ni 95% tu ya pressure ya namna hiyo. 95 ni pressure ambayo tu inasababishwa na hayo, inasababishwa na mambo ambayo yanaweza kuzuilika. Sawa? Inasababishwa na mambo ambayo yanaweza kuzuilika. La kwanza ambalo common kabisa ni lifestyle ya mtu. Sawa? Lifestyle ya mtu. Nizungumzie nikiwa kama mjini, afu nitarudi huku mnielewe kwa nini nashangaa. Kwa maisha yetu ya mjini ambao ni hata kwenda pale sentani hapo unatumia gari. Si ndio? Hata kwenda sentani unatumia gari. Chakula ninachokila hakitumiki. Na chakula hakipotei, ukishakiweka mwilini hakipotei, kinatunzwa mzee. Kinafanyeje? Kinatunzwa. Na njia ya haraka haraka kukitunza chakula ni kukitunza kama mafuta. Yale mafuta yakishaanza kujaa, kama mimi hapa naanza kujaa tumboni kwanza. Kwa wanaume anaanziaga tumboni hapa. Yanaendelea, yakishachoka yanaanza kuwekwa kwenye mirija ya mishipa ya damu. Sawa? Yanawekwa kwenye mirija ya mishipa yanafichwa humo. Sasa nimeambiwa mishipa ya damu ni kama bomba, si ndio? Ni kama ukiliziba lile bomba kalipunguzia ukubwa wake, si pressure ya maji inaanza inakuwa kubwa, si ndio? Tumeelewana hapo au mjanielewa? Mmenielewa au mjanielewa? Pressure ya maji hili libomba hili urwanja kubira matome numumu kuke haka akawabitirango amenzorokiza kakwizana pressure nare sana. Ilo lo punguja ubitiro bokula ne pressure yo ene hata mishipa ya damu yenyewe iko hivyo. Sawa? Sasa kwa maisha yetu haya, unakula zaidi, unatoa kidogo, mafuta yanaanza kuziba ile mirija yakiiziba, pressure inaanzia hapo. Sasa kama una shida ya namna hii, njia ya kujikinga ni kujitahidi unachoingiza kiwe sawa na unachokitoa. Sawa? Siwaambii mle kidogo, kwa sababu tunatofautiana kazi. Tunatofautiana. Yawezekana hicho kidogo unachokisema kwa kazi zangu ni kilo 1 ya ugali.
Mimi ni Msukuma, nimezaliwa pale Misungi Usagara. Wakati nakuwa baba yangu alikuwa ni mkulima wa nyanya, anaenda saa 1 asubuhi anatoka kule saa 2. Umwambia ale nusu kilo atakuelewa? Yaani anahitaji chakula kingi kwa sababu anakitoa. Lakini sasa mimi mtoto sasa hivi nikitoka yeza nimeingia darasani, nimesimama nusu saa, saa moja nimerudi kukaa. Nikila kilo moja, hiyo kilo moja ninatoa robo kilo, robo tatu ya kilo lazima itafute sehemu ya kutunzwa. Tumeelewana? Na kutunzwa inatunzwa kama mafuta. Na mafuta utaona kuanzia kwenye tumbo hivyo. Tumeelewana hapo? Yakitoka kwenye tumbo anaanza kuziba mishipa. Kwa hiyo kwa maisha hiyo ule kinachoendana na kilo unacho. Kama kazi yako kama ya kwetu ni shida, basi ongeza shughuli zaidi za kukufanya ukitoe kama mazoezi. Sawa? Sio kila mtu anamwambia akafanye mazoezi. Pengine kazi zangu ni mazoezi tosha. Kwa mfano leo cha kuigembe kwa nikuvumatiro mpaka mindi, afu anaambia nikafanye mazoezi. Ya nini? Ilikembe ni kile tu mazoezi tosha. Alafu ananiambia nikafanye mazoezi. Kweli? Si ndio? Kwa hiyo nimesema ule kulingana na uhitaji wako. Sawa? Watu wengine wanakukalisha kula kidogo. Sasa huyu unamwambia ale kidogo wakati kazi zake zinamhitaji zaidi. Akunanusha. Sawa? Hakuhitaki? Hakunanuka. Kwa hiyo ya kwanza hiyo nategemea kama ni sedentary life exercise uongeze namna ya. Lakini kwa mfano kama nimeambia kama ni chumvi, punguza ule chumvi ya kawaida. Sasa kwa watu wa huku ambacho kimenishangaza, maana maisha ya huku sitegemee nikutane na sedentary life huku. Sitegemee nikutane na watu wanaokaa maofisini sana, si ndio? Lakini kwa nini naambiwa shinikizo la damu la juu liko juu? Hilo ndio swali nilikuwa najiuliza. Mtumishi wa Bwana asubuhi amenong'oneza akaniambia maji yao huku yana chumvi. Sasa sijajua yana chumvi kiasi gani. Kama yana chumvi inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu chumvi ukinapoiweka mwilini ipo nyingi inayobaki mwilini. Chumvi huwa haisimami kama yenyewe, huwa inaenda na maji. Yaani ilipo chumvi lazima maji yawepo. Sawa? Na damu imetengenezwa na maji pamoja na chembe chembe zile, lakini kuna nini? Maji. Sasa maji yanapoongezeka wingi wa damu unaongezeka. Inamaanisha maji kama maji, si ndio? Ukiongezeka moyo unapelekewa maji mengi kama damu, si ndio? Inabidi na wenyewe uyasukume kama yalivyo. Yakisukuma kama yalivyo, anatoka maji mengi, bomba lile lile halijatanuka zaidi, pressure yako inaongezeka. Sawa? Sasa kama ni kujikinga kwa watu wa namna hii, hii ni swala la serikali. Sasa waje waone hao maji yana chumvi kiasi gani, halafu tuje na solution ya kuwatafutia maji mbadala. Pengine tutakuwa tumelimaliza. Sawa? Kwa hiyo sababu za kujikinga hypertension inategemea na nini ime, lakini pia unaweza ukawa na magonjwa ya kihomoni yanayosababisha. Tukitibu hiyo shida na hypertension yako ina figo kufeli, sawa? Inaweza pia ikasababisha. Kwa hiyo tukitibu kufeli kwako kwa figo, kama zinatibika bado, na shinikizo la damu tutakuwa tumefanyaje? Tumelimaliza. Swali zuri. Now hypertension nilizungumzia mwanzoni, ikishuka nikazungumzia usambazaji wa oksijeni utakosa, si ndio? Na mengine. Nini kinaweza kusababisha hypertension? Mara nyingi ukiachilia mambo ya ajali ambayo mtu amepoteza damu sana, si ndio? Kwa mtu ambaye sina ajali kama mimi, huwa ni moyo kupata shida. Moyo kufanyeje? Kushindwa kupampu damu vizuri. Ndio sababu kubwa ya kusababisha hypertension. Ya pili ni mpangilio wa pressure zile, nakosa neno la Kiswahili, pressure zinazo Zinazolinda maji yakae kwenye mishipa ya damu. Zikipalanganyika zile kama protein zimepungua na penyewe ni shida. Sawa? Maji yanatoka kwenye mishipa ya damu, utakuwa nayo mengi lakini uko hypotensive. Sisi tumeelewana hapo. Namna ya kukusaidia hiyo inategemea nini kimesababisha hypertension. Kama ni ajali inabidi tukupe damu kama damu au tukuongeze maji. Sawa? Swali limejibika. Swali jingine, nawasisitiza mzielewe dalili na mpime pressure yenu mara kwa maana. Hypertension nyingine inajitokeza pale mnawapandika bumangu isha tu hene wati kashawa ina pressure. Sawa? Lakini alikuwa halalamiki chochote kile. Ili uweze kuigundua hiyo pressure ni pima pressure yako mara kwa. Watanzania wengi hatuna utamaduni huo. Hata mimi ninayezungumza hapo ukiniuliza mara ya mwisho nimepima lini, pengine hata sikumbuki. Ila kuna rafiki yangu mmoja ananiambia msifuate ninayofanya mimi, fuateni ninayowaambia. Sawa? Mfuate ninayo, mpime pressure yenu mara kwa sababu shinikizo la damu jingi liko kwa linakaa kimya kimya, linakushtukiza tu umeshapigwa na kitu kizito. Stroke, bumangu isha, kwisha habari. Na daktari nilikuwa nazungumza naye jana, wagonjwa wengi wa hypertension wanafika hospitalini tayari wana stroke.